Movich TZ.
Haujui?
Uko sawa sawa?
Niko poa.
Mbona umenyoa kiasi hicho?
Ah, tujanywea. Huu ni usiku afu tuko mjini. Yaani mjini kuna sura fulani ukichangamka sana utaonekana mwizi. Huyu bwana tabasamu vipi?
Sijakuzoea hivyo.
Ah, Jeni, usitengeneze mambo yakawa mengi. Mimi ndo uso wangu.
Sasa natengeneza mimi tena kati Movich siku zote unakuwaga oya oya unaamsha nini?
Ah, yani okay. Hebu eti watazamaji, hamjanizoea hivi. Mbona niko vizuri?
Wewe unaamsha sana Movich.
Sawa, niko vizuri. Sasa leo nisiwezi kuamsha kwa sababu kwanza leo ni ligi ya wanawake. Tumekuja kusupport.
Lakini ni nani hao?
Ni Yanga Princess. Ndio maana tumekuja kusupport. Amsha amsha uikute pale kwenye ligi ya wanaume unajua kuizungumza vizuri. Ila hapa tumekuja kutoa support kwa ajili ya madada zetu na sofa amefanya vizuri, japo kuna uwekezaji mkubwa ambao unahitajika uendelee nini kufanyika. Tumesajili wachezaji ambao sio wote ambao wameingia kwenye mfumo, ila angalau tuna namba 4 na namba 5 wazuri. Ariet ni mzuri, lakini pia katikati pale kuna yule kwanza namba 6 naye yuko vizuri. Shida ya Yanga Princess ipo katika ushambuliaji. Yaani Ariet inabidi aongezewe nguvu. Yanga Princess anajilinda vizuri. Ndio maana tunacheza mechi zote tumetoa sare. Ina maana sisi tukicheza madada zetu wakicheza na timu nyingine ambazo hazina kiwango kibora cha kushambulia hawafungwi. Ina maana tumefanikiwa katika eneo la ulinzi defensive, tumefanikiwa vizuri. Sasa tuko katika kutengeneza mashambulizi na kuyamalizia mashambulizi, yani zile nafasi. Hapo ndo shida. Ariet anahitaji mchango mkubwa sana. Na leo tumeona kuna yule winga moja anacheza Simba Queens, hatakiwi kucheza timu ndogo. Yaani yule dirisha dogo au dirisha kubwa inabidi aje huku kwenye timu kubwa, kwenye mafanikio.
Kwamba Simba ni timu ndogo. Simba Queens ni timu ndogo au?
Timu ndogo historia yake si kihistoria. Kihistoria sisi ndo timu kubwa na timu ambayo ina historia kubwa.
Kwamba mnamtaka aje Yanga Princess kule.
Yaje timu kubwa huku, kule ataishia tu kupiga piga nani kama vile aje huku. Kwa hiyo uwekezaji unaendelea. Kwa leo tumekuja, lakini jambo kubwa kilichotuleta hapa kuja kuangalia uwanja wetu mpya. Uwanja huu ndugu yangu, mechi ni saa cha kwanza, mechi ya saa 10 imekuwa ni mechi ambayo ina kiyoyozi.
Umegundua nini baada ya kutizama?
Yaani jua, lakini kwa sababu uko mjini, yani kama unapuliziwa vile, yani unaangalia utoki jasho, lakini kingine unakaa hapa unajiachia kwenye benchi, ukae kwenye vile viti vile mbanano, yani unakaa hapa una relax.
Vya kule Azam Complex.
Kule viti yani ukitoka pale kiuno chote kinauma kwa sababu umejibana.
Fungu la kukosa leo hii.
Nakwambiaje, mechi ya mjini umeona kama hivi. Ukitoka kwanza hapa tunapata wanachuo wengi. Unajua mwaka wa kwanza umekuja eh?
Sasa wewe wanachuo kazi gani?
UDSM wako hapa, Ardhi wako hapa. Yaani unaangalia mpira alafu kule unaangalia na mpira mwingine. Ukiwa na DMB unanielewa. Ila ukiwa Chamazi huku kuna mipira mingine inatembea, yani unaona yes ndo burudani.
Yaani kwamba unaangalia mpira alafu unaangalia
Lakini Chamazi ukila ukichungulia popo bawa, mara kunguru kapita kule, mara nini, kwa sababu kule polini.
unaona nini kule?
Lakini jambo la tatu na la mwisho, mpira ulikuwa ukiisha Chamazi, umeshinda hujashinda, unawaza utafikaje kwako. Kwa mfano mimi kutoka Chamazi mpaka mimi nilipo ni masaa 2.
Wewe unaishi wapi? Wapi unapoishi?
Mimi naishi Kigamboni Kibada. Hebu piga hiyo distance. Si kama umenielewa.
Unafuata burudani?
Sawa, nimefuata burudani lakini ni mbali. Ila hapa ndo uwanja ambao kwanza una mwendo kasi. Yaani KMC, uwanja ambao una mwendo kasi. Yaani ukitoka hapo umetumbukia pale Morocco, cha umeingia zako feri, cha umeshafika. Yaani uwazi.
Yaani sawa, licha ya kwamba umefagiliwa uwanja lakini bwana we, Simba wanawashindilia.
Uwazi. Kwa madada sasa, yani kwa madada imekuwa ni changamoto of course. Yaani hilo halina, lakini kwa wakubwa huku hawezi kutushindilia.
Si wako kileleni sasa hivi ndio wanakuja hao.
Hatujakutana. Yaani mimi namsema Simba kwa sababu mimi nimemfunga. Ila Simba hawezi kunisema mimi hajanifunga, lazima atamtumia Tabora, atamtumia Azam. Sasa huo ni udhaifu mmoja wapo. Yaani wewe ukiwa mwanaume pigana na mtu wewe, sio useme kashangilia kupigwa na mtu mwingine. Yaani mimi Simba nimemkanyaga mara 4 mfululizo, kala 5, kala 2, kala 1, kala 1. Wewe utaniambia nini? Ndio mwisho wa siku ugomvi umuhusu ndio wewe unakuwa unaingilia. Sasa wewe niwaambie tu tuna mechi kubwa ambayo inakuja. Hiyo ndo ajenda yetu kubwa. Mechi ambayo ni tarehe 26 dhidi ya Al Hilal. Mechi ambayo wanayanga tunaenda kutoa hasira zetu. Yaani hiyo ni kufa au kupona. Mechi ambayo ya kurudisha viwango vya wachezaji wetu, kwa sababu huku kwenye ligi sisi tushafanikiwa. Yaani hata ukichukua sasa hivi tena ligi na tunachukua haitakuwa ajabu sana, kwa sababu tushafanya maparedi mengi.
Unajiona mnachukua ubingwa.
Yes, tunachukua ubingwa. Why not? Mwaka jana nimefungwa na timu mbili. Mwaka huu pia nishafungwa na timu mbili. Japokuwa ligi inaendelea. Kwa hiyo ina maana hapa Yanga afungwi tena, lakini hatufungwi tena, uwanja mzuri.
Kwa hiyo unaona kabisa Yanga mfungu tena katika uwanja hapa wa KMC. Simba anaufanyia vizuri huu.
Nakwambia hata sisi tunaenda kufanya vizuri. Nikwambie ndugu yangu, mechi ya Al Hilal ni mechi ambayo Ni mechi ambayo tunahitaji mashabiki kwa wingi, lakini kuna message moja inabidi niwapelekee mashabiki wa Yanga. Wachezaji wetu ni wamefungwa. Mimi napokea DM nyingi sana.
Wanasemaje watu?
Wanasema mbona Dube sio yule, mbona viwango vya wachezaji vimefungwa. Of course ni kweli. Sasa niwaambie kazi ya wamefungwa.
Ni kwamba ni kweli wakina Dube wamepungua kiwango au?
Sasa nataka nikwambie Jeni, kupitia Wasafi ni kweli tumefanywa hivi, lakini hatutaki kulalamika. Yanga sisi ni klabu kubwa.
Mmefanywa nini?
Sisi wachezaji wetu wamefungwa, kwa nini Dube South Africa anafunga magoli magumu akija hapa magoli sawa? Kuna zile hujuma za kuzimiwa taa kule Chamazi, lakini kuna hujuma nyingine miguu inakuwa mizito.
Mbona wenzenu wamefunga pale na si mlikuwa mnacheza wote Tabora, Azam wote mnacheza nao pale pale.
Sasa ndio maana tukasema sisi kama kuna hujuma ipo.
Kwa nini nyinyi?
Sasa niwaambiaje mashabiki wa Yanga, ni wakati wetu wa sisi sasa kuamka. Kazi ya engineer ni kutusajilia wachezaji na kulipa mishahara. Sawa, kazi ya afisa habari alikama kuendelea kuibrand klabu yetu. Sisi kama mwana Yanga, kama hujanitumia DM wewe pamoja na wenzio, kama ni Mkristo funga, kama Muislamu tafute shehe mzuri, kama ni mpagani sio tu maombi, sio tu maombi, tunaenda kutoa password, sio tu maombi.
Ndipo mlipofikia Yanga mnahitaji maombi kwa hiyo. Kwa hiyo Yanga ili mshinde mnahitaji maombi.
Wachezaji wetu wamefungwa, sasa ni zamu, wamefungwa na wapinzani wetu, na kuna watu wanaongea kabisa.
Wamefungwa na nani? Na nani? Wapinzani gani unawazungumzia?
Ngoja nikwambie, kuna mtu kama yule Kisugu, si Kisugu, anaambia wana Simba kama mnaweza pigeni misumari. Sisi tukawa tunacheka, tunaona kama wanatania wale jamaa kwamba bwana hii ubaya ubwela hii ipotelea mbali. Kumbe wenzetu wanafanya kweli. Sasa na sisi mashabiki wa Yanga
Kwa hiyo umekubali ubaya ubwela anafanya kazi.
imefanya kazi, si umetufungia wachezaji wetu. Sasa nataka tuwaonyeshe na sisi kwamba wana Yanga tunaweza. Wana Yanga Sumbawanga, wana Yanga wa Tanga, wana Yanga wa Mtwara, wana Yanga wa Mwanza, Bariadi, tunaingia kazini sasa kuelekea mechi ya kimataifa. Yaani tunataka ile mechi ya kimataifa itume salamu kwamba password za Dube mechi hiyo ataenda kufunga hat-trick. Tunaenda sasa kutengeneza, na sisi wataalam tunao. Yaani huu sio muda tena kuendelea kulalamika.
Kwa hiyo unategemea wataalamu sasa hapa mambo ya ulozi sasa hayo.
Sasa sisi tushafungwa.
Unaleta ulozi kwenye mpira sasa.
Sijasema ulonzi. Nimesema kwa Wakristo wafunge, Waislamu watafute shehe mzuri, piga albadili, mambo yaende.
Kwa nini tena hivyo?
Mpagani, chinja kondoo, chinja njiwa, chinja kuku mweupe, tutoe password.
Bila hivyo Yanga shindi. Kwa bila hivyo Yanga shindi sasa hivi tunakubaliana.
Yanga kufunga tunafunga. Ila sasa ishakuwa timu kubwa, tishio. Yaani sasa hivi maadui wetu wanatupiga kwenye njia zote. Kwenye uwanja tunazimiwa taa, huku kwingine ndo kama hivyo misumari. Sasa na sisi tunataka turudi mechi ya Al Hilal ni mechi ya kisasa. Yaani ikiwezekana hata ngumi zinalika. Yaani mechi hiyo nakwambiaje, sisi sasa hivi hatutaki tena mambo ya purukushani.
Ngumi tena kwenye mpira.
Yaani Yanga yetu hii ya kimataifa hatucheki na mtu.
Kwa mmeshikwa pabaya.
Yaani tumekasirika vibaya, tumeshachafuka. Unasema nimechafuka.
Umekasirika.
Tumekasirika. Yaani mechi hiyo tunatia vitu.
Kalale Movic.
Mimi nakwambia, na itakuwa ni mechi ambayo mastreka wetu wanaenda kufunguliwa rasmi. Na tunza maneno yangu, tunza risiti. Mechi hiyo inayokuja Dube ataenda kufunga hat-trick, Baleke ataenda kufunga, sio akina nani wale wote ambao wanapata shida wataenda kufunga. Kwa nini Baleke afungi? Kufunga kwake papatu papatu. Wana Yanga tunaenda sasa, na sisi tunaenda huko kupiga vitu vyetu.
Tunaiweka.
Tukirudi.